Na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Majira, limebeba habari kubwa inayosema ajali ya Ratco Ngorika vilio, 10 wafa papo hapo, yupo dereva wa Ngorika, majeruhi 35 wapo hospitali, majina yao yatajwa. Ajali nyingine Morogoro yaua wawili, majeruhi 48. Mazito ya mkuta Gwajima atakiwa kuwasilisha nyaraka 10 za mali zake. Kesi ya mwenyekiti wa wafanyabiashara yasogezwa hadi Mei 7. Fulana za Minja kwanza biashara baadaye za tamba mahakamani. Katika gazeti la Mtanzania, siri mpya Mtanzania Al-Shababu asingekamatwa shambulio la Kenya angeenda kujiunga na kambi za Al-Shababu Somalia. Habari nyingine anasema ajali za mabasi za ua 10 na Askofu Gwajima kitanzini atakiwa kuwasilisha polisi nyaraka 10 za utajiri wake. Gazeti la Jambo Leo, hatutamwachia Mtanzania yasema Kenya ni anayedaiwa kuhusika na mtandao wa Al-Shabaab. Kamata kamata yaendelea, mataifa makubwa ya onya, jeshi la polisi Tanzania lazidi kujiweka sawa. Habari nyingine anasema hakuna mgomo wa madereva leo, ni wasafirishaji. Mtoto wa jaji Warioba ajiunga ACT Wazalendo. Polisi yataka nyaraka 10 muhimu za Gwajima. Na katika gazeti la Habari Leo, Gwajima abanwa, atakiwa kuwasilisha hati za kanisa, helikopta, majumba. Wakili ya Dua asema hakutarajia yangekuwa hayo. Habari nyingine anasema mabasi matatu ya ua 12 Tanga na Morogoro, yahusisha mabasi ya Ngorika, Ratco na Happy Nation ya Tanga, chanzo ni mgonjwa wa akili afa na baba yake. Katika gazeti la Uhuru, Gwajima kitanzini azidi kupewa kibano kikali na polisi, atakiwa kuwasilisha nyaraka za mali zake, yeye na mwanasheria wake wafunguka. Habari nyingine inasema Ngorika Ratco za ua 11. Na katika gazeti la Nipashe, chopa ya mzulia mapya Gwajima atakiwa kupeleka polisi nyaraka zake, vimo vielelezo vingine vya mali za kanisa. Habari nyingine inasema 12 wafa ajali ya mabasi matatu gari dogo, ni Ngorika, Happy Nation na Ratco. Mangula awavaa maaskofu mahakama ya kadhi. Katika gazeti la Tanzania Daima, polisi ya hoji utajiri wa Askofu Gwajima. Tuhuma kuhusu pengo zawekwa kando, yamtaka awasilishe hati 10 za mali zake. Serikali kuajiri walimu 34,000. Na katika gazeti la Raia Tanzania, Gwajima adaiwa nyaraka 10 polisi, zikiwa ni hati ya usajili wa kanisa, namba ya usajili wa kanisa, nyaraka za helikopta ya kanisa, idadi ya makanisa anayomiliki, taarifa ya mapato na matumizi. Wizi wa EPA BOT wa Mkera Mkapa aungana na Membe kupinga mpango wa EU, wasema tiba ya uchumi iko Afrika Mashariki. Mchechu sasa ang'ara kwa nyumba za NHC. Katika gazeti la Zanzibar Leo, Dr. Shein akagua ujenzi uwanja wa ndege Zanzibar. Ajali ya ua 10 Tanga. Na habari nyingine anasema Balozi Seif aikaribisha India kuwekeza Zanzibar. Manyaunyau azuiwa kufichua wachawi. Gazeti la Daily News lina habari kubwa yanasema JK ataka uwepo wa mkakati wa kifedha katika kusaidia masuala ya lishe. 12 wafariki, 83 wajeruhiwa, wengine vibaya katika ajali za Tanga na Morogoro. Gwajima aojiwa tena na polisi. Gazeti la The Guardian limebeba habari kubwa inayosema hakuna chakula, mamia ya wanafunzi warudishwa nyumbani. 12 wafariki katika ajali, 80 wajeruhiwa. Polisi yamtaka askofu kuwasilisha nyaraka za usajili wa kanisa na mali anazomiliki. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian ambalo limebeba habari kubwa inayosema Tanzania yashuka nafasi 7 katika viwango vipya vya FIFA. Timu ya darts ya Anadila ya Arusha yaendelea katika tamasha la Bohora. Na tukiangalia gazeti la Daily News upande wa michezo, Tanzania yashuka katika viwango vya FIFA, Twiga yanyemelea fainali za All Africa Games AAG 2015. Mwanamuziki wa Senegal Marema kuzuru Dar. Gazeti la Zanzibar Leo, Twiga Stars maliza kazi, inaivaa Zambia kusaka fainali za Afrika. Stand United ya mnyatia Kaseja, wasanii kunogesha birthday Coconut FM. Gazeti la Raia Tanzania, Pluijm sijawahi kupata ushindi kama huu. Taifa Stars kupenya Misri, Nigeria kitendawili. CECAFA yatoa pole mauaji ya Garissa. Gazeti la Tanzania Daima, Pluijm Ayota Etoile du Sahel, dereva wa ajali Simba ukawa kizimbani. Twiga Stars mbele kwa mbele hadi Brazzaville. Na gazeti la Nipashe, Yanga Mbeya City angalieni tarehe 12. Twiga Stars yatamba kuiua Shepolopolo leo, uzembe wa Julio benchi la ufundi umeigharimu Coastal. Na katika gazeti la Uhuru, Julio Coastal kama Brazil, Twiga Stars kanyaga twende, pambano Mayweather Pacquiao la noga. Gazeti la Habari Leo, Pluijm haijapata kutokea. Tanzania yashuka nafasi 7 FIFA, kocha Stars ajipa matumaini kundi la AFCON. Twiga uwanjani leo, Wenger Wilshere hauzwi ng'o. Na katika gazeti la Jambo Leo, Yanga wampa raha Pluijm, dereva Simba ukawa aburutwa kortini. Liverpool vs Aston Villa nusu fainali FA Cup. Katika gazeti la Mtanzania, Pluijm nimeweka historia kupiga bao 8. FC Platinum yaipongeza Yanga. JD kutambulisha Give Me Love leo. Julio nilijua tutafungwa ila si hivi. Twiga Stars Shepolopolo kazi ipo taifa. Gazeti la Majira, ushindi wa mabao 8 wampa jeuri Pluijm. Julio Alia asema wangecheza na Simba ilikuwa balaa zaidi. Twiga Stars kuwavaa Shepolopolo leo na Msuva akitolea macho kiatu cha dhahabu. Gazeti la michezo la Championi, Yanga Sports Club bingwa 80%. Yanga Sports Club yamteka kiungo anayetakiwa Simba. Viongozi Azam wataka kuchapana hadharani. Simba yamrejesha beki kutoka Azam. Gazeti leo la Championi ukurasa wa nyuma, Manchester Derby, Van Persie nipo fiti nataka kucheza. Habari nyingine anasema John Barnes, siwezi kuwa kocha kwa kuwa mimi ni mweusi. Madrid Barca za shinda, Messi Ronaldo waendeleza vita. Gazeti la Bingwa, bao 8 Etoile tumbo joto, waomba mechi zao zisogezwe mbele, wajiandae kuikabili Yanga. Jangwani waanza kuwaandalia dozi za kutosha. FC Platinum yaipongeza Yanga Sports Club. Tambwe ajazwa minoti, vita ya kumwania Douglas Costa ya kolea. Simba waitumia ujumbe mzito mgambo. Gazeti lao la Bingwa ukurasa wa nyuma, hatuuzi. Wenger awapiga mkwara Man City kwa Wilshere. Balotelli aanika vipimo vya homa na Redknapp asema QPR haishuki daraja. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo.